Na mtazamaji wa Zinjibar TV, na sasa ndo tupo njiani kuelekea Gingingini sasa, na hapa nilipo ni katika skuli ya Chambani Pemba hapa, tukiwa katika harakati za kuelekea huko, tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia ambaye kwa hakika ni kuwa amejitolea kweli kweli kupambana na majini, kupambana na wachawi. Basi ambatana nasi katika msafara wetu huu kuelekea huko mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumeweka nukta hapa skuli ya Chambani na kwa sasa ndio tunaendelea. Tuwe pamoja mtazamaji wangu. Shukran. Tupo hapa katika kisiwa cha Pemba na hapa unaponiona ni Chambani Ukutini hapa Pemba, lakini ni sehemu ambayo ya Gingingi na tutakuwa tunaizungumza mara kwa mara katika kipindi tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Tupo hapa vipi? Basi ambatana nasi tukiwa na Sheikh Salim Mardhia, falyatafadhal mashkuran majura mtazamaji inshallah.
Subhanahu bima huwa lahu alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu pamoja na shekhe wangu wa tamaman, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kusafiri mpaka katika kisiwa hichi cha Jaziratul Hadhra Pemba, na leo kwa mara ya kwanza tumekuja hapa Ukutini Chambani, maeneo yanaitwa Giningi.
Ahlan wa sahlan. Tayyib. Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Kwa nini yanaitwa Giningi? Ni kwa sababu ni nyumba ambayo wanakusanyika masahir, wachawi wote wa Zanzibar.
Naam. Tayyib.
Hapa ndiyo makao makuu yao, na leo tumekuja kuzungumza ubaya wanaoufanya na wanavyowadhuru watu na kuwadhalilisha watu na kuwaumiza watu na kuwatesa watu na kuwatia watu maskini katika nyumba yao.
Naam. Tayyib. Tayyib.
Yani tumekuja nyumbani kwao tuelezee madhara ya watu hawa na madhara ya maeneo kama haya ambayo Mungu katuumbia maeneo kwa mambo ya kheri, wao wanakusanyika kufanya ubaya na hasadi na uchawi.
Tayyib. Tayyib.
Mungu awalani wanga wote, na leo tumekuja hapa hapa katika kitovu chao. Naam,
Tayyib. Na leo tumekuja hapa hapa katika kitovu chao taban. Tayari tumekwisha ingia katika eneo la tukio hapa Gingingini, na hii kwa hakika mtazamaji wangu mpendwa ni vipindi vyetu hivi vya Tibil Qulub. Sheikh Salim Mardhia amekuwa akifanya sehemu tofauti tofauti, na leo tutazungumzia kuhusiana na wachawi. Taban, Sheikh Salim Mardhia, hawa wachawi wanafaidika na nini hasa?
hakuna faida wanayopata isipokuwa ni hasara kubwa.
Naam. Tayyib. Naam.
Maana la yuflihu sahir haithu ata, Mungu ashasema mchawi hafanikiwi.
Tayyib. Naam.
Wao wanakaa sehemu kama hizi kwa malengo makubwa ya vikao vyao, ijtimai maalum za madhara dhidi ya watu.
Ndio. Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Wanawadhuru watu, wanawaua watu, wanapanga kuwatia watu maskini, wanapanga vipi tutatia hii familia ugonjwa.
Naam. Tayyib. Naam.
Leo familia ngapi hazina raha na maisha kwa sababu ya hawa wachawi ambao wanakusanyika sehemu hii ambayo tupo.
Subhanallah. Kweli. Kweli.
Hichi ndo kitovu chao.
Tayyib. Naam.
Ukisikia wachawi wa Zanzibar, Unguja, huko kote, makao makuu yao ni hapa Pemba, katika maeneo haya tuliyopo sasa hivi hapa panapoitwa Chambani Ukutini hapa.
Subhanallah. Naam, naam. Ndio, ndio. Subhanallah. Tayyib. Naam.
Lakini sasa wanga kama wanga ni binadamu kama mimi na wewe, lakini wanachokifanya wao ni kufanya uchawi.
Aha. Tayyib. Naam. Tayyib.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekataza.
Naam.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatukataza, wama kafara Suleiman, Nabii Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani walikufuru.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Kwa nini walikufuru mashaitani?
Naam.
Yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakifundisha watu uchawi.
Naam.
Kwa hiyo mpaka leo uchawi unasimamiwa na majini wabaya.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Ili uwe mchawi lazima mashaitani hawa wakukubali. Na ndio maana tumekuja katika sehemu zao hizi.
Ndio. Naam.
Najua hapa pana mashaitani wengi sana na wanatusikiliza wapo, kwa sababu tumekuja kitovuni.
Tayyib. Ndio, ndio.
Umeelewa eh?
Naam.
Lakini wao lengo lao Lengo lao hasa wawatoe watu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchawi umefundishwa na mashaitani wa kijini waliokufuru amri za Mwenyezi Mungu, masubiani, mandamarfali, ndamanosi, kina babanaa, wengine wanaitwa umu tayara, wengi wengi wengi, ushanifahamu, na mahadimu sihra.
Tayib. Naam. Kabisa. Naam. Tayib. Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Kila jini ana mahadimu sihra wake.
Naam. Subhanallah.
Wale mahadim ndio wanaotumwa kuwachukua watu, kuwaingiza katika shirki na kufanya uchawi.
Tayib. Naam. Tayib.
Uchawi maana yake kitu kisichoonekana. Unaona hapa tuko majini wamejaa, lakini hawaonekani kwa macho ya kawaida, ila kwa Mwenyezi Mungu aliyemjalia basar anawaona.
Naam. Subhanallah. Naam. Tayib kabisa.
Umeelewa? Hapa majini wapo, lakini kazi yao ni kufundisha watu uchawi.
Uchawi, naam.
Leo watakasirika kwa sisi kuja hapa kufunga safari, lakini hili ni kwa sababu ya kuonyesha kwamba hicho wanachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakiridhii.
Ndio. Tayib. Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Wachawi ni watu ambao tunaingia nao misikitini, tunaswali nao.
Tayib.
Wachawi tunafanya nao kazi pamoja.
Naam.
Wachawi wana kila sehemu tulipo na wao wapo, na wanajichanganya na watu, na mara nyingi wengine wanajifanya wacha Mungu sana.
Naam. Tayib. Tayib.
Unaweza kumkuta mtu akaambia huyu ni mcha Mungu, lakini shirki na uchawi anaofanya, anakamatwa ndani mwake na vichwa vya watoto wachanga, anakamatwa na mikono ya watoto wachanga, anadhuru watu, anaiba watu hospitali na kuweka katika msukule.
Naam. Tayib. Ndio.
Hata hizi sehemu tunazokuwepo ndio ambao wanafunga minyororo kuwafungia baadhi ya watu ambao wanaonekana washakufa katika familia zao, kumbe wako hai, lakini wachawi wamewadhuru.
Tayib. Naam. Tayib. Subhanallah.
Sasa lengo na madhumuni ni kuja hapa kuzungumza madhara wanayoyafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize wanga wote ambao wanakusanyika hapo Ukutini Chambani na kuwadhalilisha na kuwadhuru watu.
Tayib. Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Watu hawalali usiku.
Naam kabisa, subhanallah.
Kuna sihiru lail, uchawi wa usiku.
Naam, ni ipi hiyo?
Wao wanakuja na nyakati mmelala, unaweza ukahisi usiku kama usiku wako mkubwa sana, hofu ikakujia kama labda unataka kuja kubanwa au kuuliwa, kumbe uchawi ndio unafanyika.
Ndio. Tayib. Kweli. Ndio.
Na dalili utaona hizo, na dalili nyingine usingizi hauji Sheikh.
Subhanallah. Naam. Tayib.
Kila ukilifumba jicho kama mtu anakuamsha, kama mtu anakuamsha, au usikie sauti za watu zinasema nyakati za usiku wakati hakuna watu.
Subhanallah. Tayib. Naam. Tayib.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Hawa ni wachawi ambao huwa wanapuliza kwanza unga wao wa ndere na kuingia katika majumba yetu na kuwadhuru watu.
Naam. Tayib. Naam.
Hakuna watu wabaya, hakuna watu wabaya ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukia zaidi isipokuwa watu waliokuwa wachawi.
Tayib. Tayib. Naam. Tayib.
Hawa ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukia kuliko kitu chochote. Mwanga, mchawi, sahir, mwenye kuwadhuru watu ndiyo kiumbe ambaye wa kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anamchukia.
Naam. Tayib. Naam.
La yuflihu sahir haithu ata, insha Allah.
Tayib, la yuflihu sahiru haithu ata. Taban, kwa hakika ni kwamba Sheikh Salim Mardhia anatufafanulia sana hapa katika eneo hili la Gingingini hapa. Naam, Sheikh Salim Mardhia, hawa wachawi wote Unguja wapi na kwa nini ikawa hapa Ukutini Gingingini kwao? Vipi kuhusiana na shughuli zao? Tayib.
Historia hizi za mambo ya sihir zilianza toka wakati wa Nabii Suleiman.
Naam. Tayib.
Ndio maana Mungu akasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru.
Naam.
Na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam alikuwa na jeshi kubwa la majini na wanyama, hata upepo alikuwa wali Suleiman rihan asifan tadri bi amrihi, hata upepo ulikuwa unatii amri ya Nabii Suleiman, nisafirisha, unamsafirisha, majini wanamsafirisha.
Tayib. Tayib. Naam. Naam. Tayib. Naam.
Lakini sasa Mungu amewapa uwezo majini wa kuruka. Kuna majini wanaruka, umenifahamu eh?
Naam. Tayib.
Dakika tu ameshafika nchi yoyote ambayo anataka kwenda, umenifahamu eh?
Ndio.
Sasa wamefundisha watu uchawi. Kuna baadhi ya watu nasikia yuko Omani, lakini usiku anakunywa chai hapa Pemba, tena hapa Giningi hapa tulipo Ukutini, anaishi Omani, tena pengine ndani Nizwa huko, au Adam, umenifahamu eh?
Ndio. Subhanallah. Allah akbar. Naam. Ndio. Tayib. Subhanallah.
Au Behla, lakini chai anakunywa.
Naam. Hapa.
Naam. Nini kinachomfanya, pawa gani inayomleta? Ni kuwatumia wale majini kuwaleta hapa.
Tayib.
Na kwa nini wanaitumia sehemu hii?
Subhanallah.
Labda kwa sababu ya utulivu wake na hichi kisiwa.
Ndio.
Unajua sehemu yoyote ambayo ina wacha Mungu wengi, basi na watu wachawi wanakuwepo.
Tayib. Ala.
Sehemu yoyote ambayo yenye wacha Mungu wengi, basi na wachawi wanakuwepo.
Tayib. Wanakuwepo.
Hapa Kutini wametoka wacha Mungu wakubwa, watu wema wengi sana.
Tayib.
Kwa hiyo ndio maana wametengeneza Giningi yao hapa toka zamani.
Ndio.
Hapa zamani ngoma zilikuwa zinasikika, zinapigwa, watu wanasikia ngoma usiku.
Naam. Subhanallah. Naam.
Hapa tuliposimama ngoma zinapigwa na watu wanapigwa mikwaju usiku, wanalazwa, wanatolewa kafara.
Hapa subhanallah. Tayib. Allahu akbar.
Umeelewa eh?
Naam. Tayib.
Anatafutwa mtu miaka 25 haonekani, lakini kumbe yumo humu katika msitu huu ametolewa kafara.
Subhanallah. Tayib.
Hawana faida wanayoipata isipokuwa wanga wote ni watu wenye roho mbaya sana, na baadaye wanakuwa wana chuki kubwa, na baadaye wanaweka visasi, na baadaye wamabadaluhu tabdila, wao hawabadilishi msimamo wao.
Ndio. Subhanallah. Tayib. Naam. Tayib. Tayib.
Hata ukiwasomea wanaendelea, ukiwasomea wanaendelea.
Naam.
Na ndio maana tumeamua Tusome visomo vya kuwaangamiza kabisa, wasiwepo, wafutike katika ramani hii ya dunia.
Tayib. Tayib. Asante sana, visomo vya kuangamiza wafutike kabisa katika ramani hii ya dunia inshallah. Taban, wakati ni ukuta na tukishindana nao kwa hakika ni kwamba tutaweza kuumia. Muhimu zaidi kuweza kufuatilia zaidi na zaidi. Kwa sasa na Sheikh Salim Mardhia, tupatie hadia kwa siku ya leo.
Asante, barakallahu fik. Hadia ya leo ni kisomo na kisoma hapa ukutini giningi yao, na kisomo hichi inshallah Mwenyezi Mungu awaangamize wachawi wa hapa na kila mchawi anayenisikiliza na popote duniani walipo, iwe bomu waweze kuwaka moto kwa uwezo wake Allah, kwa utukufu wa aya hizi nitakazozisoma.
Naam. Tayib, naam. Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbil.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi samiun alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sahratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-sahratu sajidin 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 wa ulqiya as-sahratu sajidin. Wa qala fir'aun yatuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-sahratu qala lahu Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslih amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau karaha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtilu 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 inna Allaha sayubtilu. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma naqula awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، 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 يا قومنا أجيبوا داعي الله. معشر الجن والإنس استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا واسع العطاء، يا باسط الرزق، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، يا كريما لا يبخل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين.
Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya Rab. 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 Amin.
اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا.
Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير.
Amin. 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 Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير وخبير.
Amin. Amin ya Rab. Amin.
اللهم إنا نخاف منك، ونخاف ممن يخاف منك، ونخاف ممن لا يخاف منك.
Amin. Amin ya Rab. Amin.
اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك.
Amin ya Rab. Amin ya Rabb.
اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا تهلكنا وأنت ورجاؤنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
اللهم أبطل السحر، أبطل السحر، أبطل السحر، أبطل السحر في جزيرة الحضراء، أبطل السحر في الأعلى.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
اللهم أبطل السحر، أبطل السحر في اللسان، وسحر في الرأس، وسحر في البطن، وكل سحر يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin ya Rab.
اللهم شتت شملهم، كل ساحر شتت شملهم، فرق جماعهم يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، ورحمنا بقدرتك علينا فلا تهلكنا وأنت ثقاتنا ورجاؤنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد نذير البشير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Na mtazamaji wangu mpendwa wa kipindi cha Tibil Qulub, hivyo ambavyo ndivyo tunavyomaliza katika siku ya leo, na mimi sina cha kuongeza. Kwa hakika ni jambo adhim na ni jambo bora sana kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia kufunga safari kutoka Unguja mpaka hapa Chambani Ukutini Pemba, sehemu hii ya Gingingi. Ama kwa hakika ni jambo adhimu, haikuwa rahisi kwa jambo kama hili. Yeye ameamua kujitolea kuweza kupambana na wachawi, kuweza kupambana na majini na kufika katika eneo kama hili. Basi hatuna la ziada. Kwa mawasiliano zaidi, basi unaweza kututafuta kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 756 876777, alama ya kujumlisha 255 756 876777, na unaiona hapo katika skrini yako. Hatuna la ziada kutokea hapa Pemba. Mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na crew yangu vile vile ambayo tuliosafiri nayo mpaka Pemba. Asante sana kwa bwana Ali Hasira, asante kwa ndugu yangu bwana Mansur Al-Rawahi, lakini vile vile Sheikh Sultan Al-Mindhiri pamoja na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo. Basi mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran.
Allah tulinde na atupe nguvu na atujalie msimamo huu mpaka tunaingia kaburini na atulipe janna.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rabbil alamin. Ahsant.